Wanasemaga muosha uoshwa siku moja, ndicho ambacho kimewakuta wa Nigeria, wasanii wa Nigeria ambao walikuwa wanawania tuzo kwenye vipengele mbalimbali vya tuzo za MTVEMA zilizotolewa huko nchini Uingereza usiku wa kuamkia tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Hakuna msanii wa Nigeria hata mmoja ambaye ameibuka na tuzo, licha ya kuwa wasanii wengi zaidi ambao walikuwa wametaja katika tuzo hizo kwa upande wa bara la Afrika. Nigeria ilikuwa inawakilishwa na Ayra Starr, ilikuwa inawakilishwa na Burna Boy, ilikuwa inawakilishwa na Rema, Asake, Tems, lakini pia hao ndio wasanii ambao walikuwa wanaiwakilisha Nigeria. Na kwa upande wa Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na Diamondplatnumz kupitia kipengele cha Best African Act, ambapo Diamondplatnumz amekosa tuzo hiyo ambayo imeenda kwa mrembo kutokea Afrika Kusini Tyla, ambaye amekuwa na usiku mzuri sana siku ya leo kwa sababu ameondoka na tuzo tatu. Ndiye msanii wa Afrika ambaye amekomba tuzo zote ambazo alikuwa amewekwa na wasanii wenzake wa Afrika, kasoro kipengele kimoja tu ambacho amekikosa, ambacho ni kipengele cha Best New Artist. Hapa ndicho ambacho amekikosa Tyla. Sasa Tyla ameshinda vipengele gani? Tyla ameshinda tuzo kwenye kipengele cha Best African Act, ameshinda kipengele cha Best Afrobeat, lakini pia ameshinda kipengele cha Best R&B Artist. So unaweza ukaimagine jinsi gani ambavyo mrembo huyu bana amekuwa na wakati mzuri sana kwa mwaka huu 2024 katika tuzo za MTVEMA. Wanaijeria wameibuka kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba Tyla hakustahili kuchukua kipengele au kushinda kipengele cha Best Afrobeat kwa sababu toka lini amekuwa anaimba muziki wa Afrobeat. Sasa nashindwa kuelewa nini ambacho Wanigeria wanakitaka. Inaonekana kama vile wao wana terms muziki wa Afrobeat kama muziki wao wenyewe pale Nigeria, sio muziki wa Afrika kama vile ambavyo wengi tumekuwa tukitem. So wao wanadai kwamba Tyla hakustahili kushinda kipengele hiki. Nipo hapa kukujuza baadhi ya vipengele ambavyo washindi mbalimbali wameondoka na tuzo katika usiku wa tuzo hizo za MTVEMA zilizofanyika nchini Uingereza huko jijini Manchester. Sasa nataka nianze kwanza na kipengele cha Best Hip Hop Artist. Hapa akachukua Eminem. Yes, father huyu kabisa, legend. Kwenye kipengele cha Best Song hapa amechukua Sabrina Carpenter kupitia ngoma yake ya Espresso. Lakini pia kipengele cha Best Video imechukua video ya Taylor Swift featuring Post Malone kupitia ngoma yao ya Fortnight. Lakini pia kipengele cha Best Artist amechukua Taylor Swift. Kipengele cha Best Collaboration amechukua Lisa featuring Rosalia kupitia ngoma yao ya New Woman. Lakini kipengele cha Best New amechukua Benson Boone. Hapa ndipo Ayra Starr amekikosa, lakini pia alikuwa Tyla pia hapa amekosa hiki kipengele. Kipengele cha Best Pop amechukua Ariana Grande, lakini pia kipengele cha Best Alternative amechukua Imagine Dragons. Kipengele cha Best Electronic amechukua Calvin Harris. Kipengele cha Best Hip Hop kama nilivyokuambia amechukua Eminem. Kipengele cha Best R&B amechukua Tyla. Kipengele cha Best Latin amechukua Peso Pluma. Kipengele cha Best K-pop amechukua Jiminy. Kipengele cha Best Afrobeat amechukua Tyla. Kipengele ambacho kimewaumiza sana wa Nigeria. Kipengele cha Best Live amechukua Taylor Swift. Global Icon amechukua Busta Rhymes. So kipengele cha Best African Act amechukua Tyla pia, kama ulikuwa umesahau nikujuze hilo. So tuzo za MTVEMA zimekamilika na washindi wamepatikana tayari. Wa Nigeria wanalia, hawaamini kilichotokea baada ya Tyla kuwatoa mikono mitupu kwa kushinda tuzo tatu. Hakuna cha Ayra Starr, hakuna cha Burna Boy, hakuna cha Asake, hakuna cha nani wala nani. Tuzo zote zimeenda Afrika Kusini. Sisi tunashukuru kwa sababu hata ukiangalia vizuri kwa upande wa tuzo za Grammy, watu wamelalamika sana kwa nini Yemi Alade amekuwa nominated kwenye kipengele ambacho kimsingi kabisa hapo Diamondplatnumz alipaswa kuwepo hapo. Si kipengele kingine bali ni kipengele cha Best African Music Performance, kipengele ambacho watu wengi wanaamini kwamba Diamondplatnumz alistahili kuliko Yemi Alade. Lakini pia kwa nini Chris Brown amewekwa kwenye kipengele hiko ilhali yeye sio msanii kutoka Afrika? Au kwa sababu Davido yupo humo ndani. So wao wanavyolalamika kwamba Tyla hakustahili kushinda kipengele cha Afrobeat kwa sababu sio msanii wa Afrobeat, basi na wao kimeumana, wanaumia kwa upande wao. By the way, we have Another years pia za kujaribu tukiwa kama wasanii kutoka Afrika Mashariki, wasanii wengine kutoka Tanzania kwa ujumla, kwa sababu huu mwaka umekuwa ni mwaka ambao sio mzuri sana, japokuwa wasanii wetu wamejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Ukiangalia msanii kama Diamondplatnumz amejitahidi sana kuhakikisha kwamba anafanya kazi nzuri, na kweli kazi ilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku orodha mikeka ya tuzo zimetoka, hakuna cha Grammy, hakuna cha nini. Diamondplatnumz hajafanikiwa kuchukua au kutajwa katika kipengele lesi kama cha Grammy. Lakini pia tuzo ambazo tulikuwa tunasubiria kwa hamu na kujua kwamba pengine Diamondplatnumz atashinda kipengele cha Best African Act, nacho amekosa. By the way, in case you don't know, Diamondplatnumz ndiye msanii ambaye anamiliki tuzo tatu mpaka sasa za MTVEMA. Alishinda mara ya kwanza tuzo mbili, akaja kushinda mara ya pili tuzo moja tena nyingine. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo Diamondplatnumz amekuwa na wakati mzuri sana anapokuja kwenye swala zima la tuzo za MTVEMA.